Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nimekuja na kitu kingine kabisa. Kitu hichi kina faida kubwa sana utakapokitumia na utakapokifanyia kazi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunayoyafundisha yafanyiwe kazi na watu wapate manufaa nayo. Kuna adhkari hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kupitia kitabu chake Bidayatul Hidayah hichi. Adhkari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba kuna adhkari nyingi sana, lakini hapa akazitaja baadhi tu adhkari ambazo unatakiwa udumu nazo wewe Muislamu. Nitatoa na faida zake insha Allah. Adhkari ya kwanza, Mtume anasema sema maneno haya: la ilaha illa Allahu alwahidul qahhar, la ilaha illa Allahu alwahidu alqahhar, rabbis samawati wal ardh wama bainahuma alazizu alghaffar. La ilaha illa Allahu alwahidul qahhar, rabbis samawati wal ardh wama bainahuma alazizu alghaffar. Hii ni adhkari ya kwanza unatakiwa udumu nayo. Lakini adhkari ya pili Mtume akasema sema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyu alazim. Na adhkari ya tatu Mtume akasema dumu kusema haya maneno: subuhi alqudusi rabbul malaikati waruh, subuhi alquddus rabbul malaikati waruh, subuhi alquddus rabbul malaikati waruh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema takallamu hadhihi aladhkari, zisome zizungumze adhkari hii ma baada salatul fajr, kila siku baada ya salatul fajr soma adhkari hizi 70 marra, mara 70, au 100 marra, au zisome adhkari hizi mara 100, au 10 marra, au zisome adhkari hizi mara 10 tu kila baada ya salatul fajr. Mtume akasema anna man qala hadhihi al-adhkar, mtu yoyote atakayedumu na akusema adhkari hizi, basi anna fi dhalika afdalu min i'taqi 8 raqaban min waladi Ismail alayhi salatu wassalam. Ukidumu na adhkari hizi, ukisema adhkari hizi kila siku baada ya swala alfajr, basi ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kuwacha huru watumwa katika kizazi cha Nabiiullah Ismail. Ukidumu na adhkari hizi, yule mtu aliyeacha huru watumwa katika kizazi cha Nabiiullah Ismail, basi wewe utakuwa ni bora mbele ya Allah kuliko mtu huyo. Lazim jilazimishe kudumu na adhkari hizi, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira huo kwamba ni bora kuliko mtu aliyewaacha huru kwa kizazi cha Nabiiullah Ismail. Lakini pia Mtume akasema ana bil istimali lidhalika ila tulu'i shamsi, jilazimishe kujisaidie kudumu na adhkari hizi baada ya sala alfajr mpaka jua litakapochomoza. Mtume akasema min ghairi an yatakhallalahu kalamun, unapozisoma adhkari hizi jitahidi wakati unasoma adhkari hizi usizungumze kitu chochote mpaka unapomaliza kusoma adhkari hizi. Kila siku baada ya swala alfajr dumu na adhkari hizi, Mwenyezi Mungu atakulipa ujira huo inshallah. Tukutane katika part nyingine. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata faida hizi na darasa hizi na adhkari mbalimbali tunazitoa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu.